Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema Allah yarhamu, anasema ihtafu biha litartaha qulubukum, ihtafu biha litartaha qulubukum, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Anasema Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema ihtafu biha litartaha qulubukum, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Na maana maneno haya maana yake ihtafu biha, ihtafu bimaana tamkeni kwa kauli hii, ihtafu biha hadhihi alkalimat, maneno haya semeni sana, kila mara muyataje, muyadhukuru, ulimi usikauke kwa kauli hii, kwa sababu anasema Sheikh Sha'rawi, kama utaitamka kila mara kauli hii, litartaha, ili ipate kupumzika, kustarehe, kuona raha, kulubukum, nyoyo zenu zipate kuona raha. Na kauli yenyewe la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Na aliposema litartaha qulubukum, lengo lake kapiga kwenye nyoyo zipate kuona raha, zipate kupumzika na shida zilizokuwa nazo. Nyoyo zina shida nyingi sana, mazonge mengi, mashaka mengi, tabu, yani mambo kadha wa kadha yanamkuta binadamu, lakini kauli la ilaha illa anta subhanak humuondoshea mambo haya mengi. Na ukitaka kujua hasa kauli hii, nenda katika Surati Al-Anbiya usikie namna gani Yunus alayhi salam alipokuwa katika tumbo la Al-Hut, samaki mkubwa, ikiwa nyangumi, ikiwa papa. Al-Hut hutumika ni samakun kabir, samaki mkubwa, kama alivyosema ilivyokuja katika Qur'ani, wadhannuni idh dhahaba mughadiban. Nakumbuka Dhannun, yani Yunus ibn Matta, idh, wakati dhahaba mughadiban, alipoondoka kwa ghadhabu bila amri ya Mwenyezi Mungu, akakimbia kaumu yake kwa sababu hataki kuamini na kwamba Mwenyezi Mungu amesema ataadhibisha. Idh dhahaba mughadiban wa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Wakasema mufassirin aqwal mbalimbali, fadhanna an lan naqdir alayhi, akadhani kwamba sisi hatuwezi kumkadiri, yani kumbana, kama ilivyokuja katika amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, yani akambania riziki yake, asimpe utajiri, asimpe nini, yani akamtia katika mtihani. Fadhanna an lan naqdir alayhi, ikiwa kwamba alifikiri kwamba hatuwezi tukampata tukamtia adhabu, au fanaqdir alayhi, hatuwezi, afadhanna an lan naqdir alayhi, hatuwezi kwamba kumtoa tukamwokoa. Aya zimekuja tafsiri chungu zima. Alifikiri kwamba anaweza kunikimbia katika pawa yangu, au kwamba dhanna an lan naqdir alayhi. Lakini hii ukitizama maana kumalizia aya, fanada fi dhulumat, akapiga kwa kuomba kwa sauti kubwa, fi dhulumat, katika giza tatu, giza la usiku na giza la bahari na giza la tumbo la alhut, samaki. Akasema la ilaha illa anta, hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki ila wewe, subhanaka, wewe uliyetakasika Mola, wewe Mola. Akasema inni kuntu min adh-dhalimin, akajituhumu kwamba yeye ndio katika miongoni mwa waliofanya makosa, waliodhulumu. Hapa ndipo tutapata Mwenyezi Mungu anaposema fastajabna lah, we responded to him, tulimjibu tukamtekelezea dua yake alipotuomba. Wanajainahu min algham, tukamtoa katika shida na taabu na distress na dhiki aliyokuwa nayo. Wanajainahu min algham wakadhalika nunji almu'minin, hivyo ndivyo tunavyookoa waumini. Mwenyezi Mungu anatoa kauli hii, anaweka ahadi hii, wakadhalika nunji almu'minin, na kwa hakika hivi ndivyo tunavyookoa waumini. Kwa hivyo dua hii kumtukuza Mwenyezi Mungu, Kwamba yeye ndio mwezi wa kila kitu, la ilaha illa anta, alafu yeye subhanaka alitakasika na kila sifa zisizofaa kupewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu akajituhumu kwamba yeye ni kuntu min dhalimin. Lazima inakuja istijaba. Istijaba, Mwenyezi Mungu anakubali, anajibu kwa hali hii. Na kwa hivyo tunaona kwamba la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin afdal, katika mambo yalikuwa afadhali mja awe na anajisoma kila mara kujiondoshea na shida, humum, huzuni, fikra, dhiki, mashaka, tabu, na kuondoa dhiki yote humuondoa katika shida hizi na masaibu yaliyomfika, alafu anapata utulivu wa moyo pia. Yashuru almu'min birraha wa tumanina, anahisi raha na utulivu katika moyo wake wa sakina anaposoma maneno haya, hasa anapokuwa katika sijda, anapokuwa katika sujudu. Kwa hivyo anaposema kauli kama hii inampa utulivu mzuri sana. Mmoja ameandika dawa mufid jiddan, dawa mufidu jiddan, dawa muhimu sana, inasaidia sana. Ismu dawa la taqla, la taqlaq baada leo, usiwe na shida, usiogope, usiwe na wasiwasi baada leo. Mukawanati nini constituent zake? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Hii ndiyo nini substance iliyofanya dawa hii. Tariqatu istimali, namna gani kutumia dawa hii? Min afdal an taqra wa anta sajid, uzuri unaposoma na umekuwa masujudu. Mardudi sari, nini result yake, nini natija dawa hii? Fastajabna lahu wa najainahu min algham wa kadhalika nunji almu'minin, tukamjibu tukamtoa katika shida, na hivi ndivyo tunavyookoa na kuwatoa katika shida waumini. Khawasu nini special, mambo yalikuwa special kuhusu dawa hii? Yatamayazu hadha dawa, dawa hii ina ni hasa bikhawas musakkina, ya utulivu, inakupa utulivu. Tabathu fi nafsi tumanina, utulivu huu unatia itminan na raha. Watatrudu lkhauf lhuzn, na inafukuza hofu na huzuni, walqalaq na wasiwasi, watawattur na kubabaika mtu, na kuwa na tawattur asabi, a nervous breakdown for example. Kwa hivyo wakati wa kutumia dawa hii, dawa istimali, anasema yustamal inda ihsasika bidhulm walqahr walgham, unapoona kwamba unadhulumiwa huku unalazimishwa jambo huku katika shida tabu, na hii wayatasilu qalbaka min munghisati alhaya, ukaona kwamba shida hizi hukunyonya, maisha magumu yanakubana katika kila upande. Kwa hivyo hapa unaona kwamba kutumia dawa hii ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, ripiti kutumia dawa hii bila kusimama. Lakini anasema dawa hii umpe kila mtu ili apate naye kufaidika na dawa hii la ilaha illa anta subhanak.